Asilimia kubwa ya ustawi wa ndoa umewekwa kwa wanaume. Narudia, asilimia kubwa ya ustawi wa sheria ya ndoa umewekwa kwa nani? Mbona msemi? Niliwaambia sio ninyi, ni wale ambao hawajafanyaje, hawajaja. Mbona msemi basi? Mwanaume amepewa dhamana kubwa mno ya kushikilia maadili katika jamii ya wanadamu, na ndiyo maana yeye ndiye anafata baada ya Kristo, ndiye anayerithishwa, inapitishwa maadili kwake na kupitia kwake iende kwa jamii nzima. Na ndiyo maana Mungu anataka asiwe huyu mwanaume agundike kwa mwanamke. Yote hayo haijawahi kubadilika. Usifikiri ya kwamba Biblia inasema uongo inaposema mwanaume afanye hivyo. Inasema hayo hayo, na hivyo aambatane. Lakini kama unakuta mwanaume, yako mambo mengi ambayo yanaonyesha. Mtu mmoja aliniambia, "Pastor, unajua nimeachana na mke wangu." Nikamwambia ni shida gani? Akasema alienda kwa na waganga ili aniue. Na bahati nzuri nilikuwa nimesoma naye shule, ni rafiki yangu. Kwa hiyo nikamwambia moja kwa moja, umekuwa mjinga au unasemaje? Akasema unaniambiaje nimekuwa mjinga? Nikasema umekuwa mjinga. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia wewe si usubiri kwanza ufe ndio useme. Wewe bado unaishi kabisa, unakula ugali hapa na maharage, halafu unasema eti anataka kuniua. Biblia inasema hivi, utakuwa na kigezo. Ukiona mwanamke anatafuta dawa, ama ni ya kuua ama ni ya kupendwa, ujue ni hivi, mwanaume amekuwa mgonjwa. Unanielewa? Lakini umenielewa? Ndio maana hao watu wanaojiita wana dawa za mapenzi wanapata soko. Yaani hilo soko lao lote walilonalo ni kwamba wanaume wameugua. Naomba mnisikilize vizuri. Kama wewe mwanaume ni mzima, na tuliposoma ile kitabu cha Wimbo Ulio Bora katika ile sura ile ya 8 mstari wa 6 na wa 7, ya kwamba hakuna maji yanayoweza kuzimisha upendo wala mito. Bahati mbaya wanaume wanatoa vitu badala ya kutoa upendo. Upendo hauendi kwa vitu, unaenda kwa mtu. Unasema nimemjengea nyumba, nimemnunulia gari, nimempatia hiki na kile. Hayo yote maelezo hayafai. Tulisoma ile mstari wa 7, kama mtu akitoa mali yote ya nyumbani mwake iwe badala ya upendo, atadharauliwa namna gani? Kabisa. Ngoja niwaambie wanaume mlioko hapa na mnaonisikiliza popote, wanawake wake zetu hawataki vitu, wanatutaka sisi. Hawataki vitu hivyo. Ingekuwa ni vitu wasingelikuhitaji wewe. Anakutaka wewe. Ukitoa vitu iwe badala ya upendo, unajidhalilisha tu, unadharauliwa. Anakutaka wewe, hataki pesa, hataki nyumba, hataki gari. Wanaume hamjambo? Mbona sauti hazitoki? Wanaume hamjambo? Hakuna mwanamke anayependwa na mume wake anayekwenda kwa hao wanaita waganga hao. Na saa zingine wanaambia tu wana dawa za mapenzi, na yeye hana upendo na mke wake, hana. Ana wanawake siku kadhaa na wengine walishaondoka, na ana dawa huyo. Sasa dawa zake zilifanya nini huyo? Ni kama mtu anayemtapili mtu, nitakupatia dawa uweze kupata fedha, biashara ichanganye. Si ajenge yeye mwenyewe, aweke duka ili ichanganye yeye mwenyewe. Ndio hiyo tu, uongo tu huo. Ni sawa na watu wanaoimba nyimbo za mapenzi, hawana ndoa. Kila siku wanakuja na nyimbo za mapenzi, ninakupenda baby, honey na nini, lakini anaoa leo, kesho hana mke. Anaoa, yani unashindwa kuelewa. Huyu anaimba wimbo wa mapenzi na kwenye ndoa hajawahi kuishi na mapenzi hayo. Na niwaambie, ni sawa na usanii tu. Wako watu wanaigiza, ukiona ukiangalia mtu anasema yeye ina mafundisho, inafundisha. Inafundisha nini? Hawa watu wanaigiza, hawana ndoa. Msitumbulie macho vitu hivyo. Wale watu hawafai kufundisha jamii, hawana ndoa. Na wewe unakodolea macho, unatoa hela yako, unaangalia hapo eti wanafundisha jamii. Jamii gani anafundisha? Hapa anaigiza baby, karibu, unaona mlango unafunguliwa, hana mke na hana mme, anaoa leo, kesho anaachia kama kuku. Halafu ndio wewe unajifunza kwa mtu kama huyo. Biblia pekee ndio inayofundisha.
Niwaambie ndugu zangu wapendwa, mwanamume akisimama akaacha akaambatana, Ibilisi atapata tabu sana. Haleluya! Hiki ndicho ambacho Mungu anataka tujue, tukiambatana.